Historical background ya Harmonize, maisha alotokea kutoka Mtwara kuja mjini kupambana mpaka kuja kupata maisha, lakini niliumia kutokana na magumu alopitia. Nani asijua magumu alopitia Harmonize? Nani asijua?
Kubwa sana.
Kapitia maumivu.
Usilie DC, usilie DC. DC usilie, DC usilie. Jikaze DC, jikaze DC. Jikaze. Jikaze DC.
Harmonize amepitia maumivu.
Ni kweli.
Leo anakwenda kuandika historia ya faraja maisha yake. Kapitia maumivu. Nani asijua namna gani alivyokuwa anakandamizwa wakati yupo kwenye lebo za watu? Nani asijua?
Vumilia DC, vumilia DC. Bana DC anatoa machozi ameshindwa kuvumilia kabisa.
Bwana DC
Na hili ni jambo zito kabisa. DC, jikaze DC, jikaze. DC jikaze. Wewe ni kijana ambaye
Harmonize kapitia magumu. Harmonize kapitia magumu. Harmonize kapitia magumu mpaka leo tunaona tunakuja kwenye shughuli yake, anataka kuingia kwenye maisha ya ndoa kupata faraja ya maisha. Nani asijua magumu aliyopitia Harmonize? Nani nyinyi waandishi asijua? Alipambana kutafuta haki yake kwenye mziki takriban miaka 3. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu. Mwaka mmoja ulikuwa mgumu kutafuta furaha na faraja, riziki yake ya halali, amlee mama yake, amlee baba yake, alee ndugu zake, alee na sisi marafiki zake. Lakini alipata shida kuipata hiyo furaha na faraja, alipata shida. Leo amefanikiwa, ameweza kusimama kwa mikono yake, na inshallah Mungu akimjalia leo anakwenda kumvisha pete, kugonga hodi kwa mzee Masanja. Tumuombe dua Harmonize, tumuombeeni dua kijana mwenzetu alopitia magumu, tumuombeeni dua Mungu akampe maisha mazuri, sasa akapumzike na mwenzie, wakae kwa faraja kubwa, aweze kusogea na maisha yake na furaha. Ndoa ina furaha, ndoa ina vitu viwili. Unapoingia kwenye maisha ya ndoa kuna vitu viwili. Ndoa ni sehemu mojawapo ya nyumba ambayo nyumba inakuonyesha future yako iko wapi. Lakini ndoa inaweza kaa sehemu mojawapo ya nyumba ambayo inakuonyesha kuwa ndio unakwenda kuharibikiwa kwenye maisha. Kwa namna maisha aliyopitia Harmonize mpaka sasa hivi hapa alipo na kitendo anachokifanya, Mungu anakwenda kumfungulia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee mabalaa. Allahumma inni a'udhu bika min al-adhab al-qabri wa min al-adhab an-nar wa min fitnati al-masih dajjal. Allahumma ighfir ma qadamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta al-muqaddim anta al-muakhir faghfir maghfir min indika wa huwa al-ghafur rahim. Allahumma dafi al-bala'i, semeni amin. Allahumma dafi al-bala'i, semeni amin. Allahumma dafi al-bala'i wal maradhi. Mwenyezi Mungu amuondolee balaa na maradhi. Mwenyezi Mungu ampe faraja, kwa sababu kitendo anachoenda kukifanya, kujitajia kukifanya ni miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay, sawa.
Mtume Muhammad, ngoja nimalize usiongee wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu na mwenye kuitenda atakuwa yuko na mimi, na ambaye hatoitenda hatokuwa na mimi. Huu ni mwanzo wa kuelekea kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubisha hodi kwenye nyumba ni sehemu mojawapo ya dalili njema ambazo yeye amezifikiria. Mimi niacheni, nashindwa kuongea zaidi.
Jikaze.
Tumuombeeni dua. Nashukuru.
Sawa, lakini pia naomba nigusie hili. Kumekuwepo na mijadala mingi sana kwenye Instagram kuhusiana na Kajala kwamba kuna ndoa kama mbili ambazo tayari alishafunga kipindi cha nyuma na kuna mojawapo ambayo hajapata talaka hadi sasa.
Nipo hapa.
Hii ikoje kwako wewe MWIJAKU labda?
Nipo hapa. Kwanza nikwambie kwa imani, kwa sisi imani yetu Waislamu tuna namna mbili. Namna ya kwanza, mwanaume anaruhusiwa kuoa hata wanawake wawili au watatu. Kwa Wakristo ndoa inavunjika kwa vitu viwili. Ndoa inavunjika kuto kuhudumia mke na watu wa nyumbani, au mke kuwa kwenye kizuizi, au mume kuwa kwenye kizuizi, ndoa inavunjika. Ninaposema kizuizi, kizuizi ambacho kitakufanya mkeo asipate haki ya msingi. Watafuteni Wakristo watawaambieni. Ndoa inayozungumzia Kajala ni ya mwenzie yule, si ndio? Ambaye tunajua yupo kwenye kizuizi, ama sivyo? Kwa sheria ya Wakristo, unapokuwa kwenye kizuizi, unaposhindwa kutoa huduma na haki za msingi kwa mke, automatic ndoa inakuwa imekufa. Kwa hiyo ni kutoa shaka kuwa hawa wote wana haki ya kuchumbiana na kuoana.
Sawa.
Na mimi nitumie muda huu kumwambia Harmonize tusichelewe tukishachumbia hapo. Tusichelewe, fitna nyingi, ibilisi ni nyingi.
Usilie, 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 usilie.
Sio wote wanamtakia mema Harmonize, sio wote unaona hapo wanamtakia mema. Kuna watu marafiki wanafiki. Sio wote wanamtakia mema ili jambo lake, sio wote wanamtakia mema. Nyinyi waandishi mnataka muombe kijana mwenzenu anaingia kwenye jambo la kheri, muombeeni. Ndoa ina mtihani. Mimi naongea hivi, nimeingia kwenye ndoa, najua mtihani ya ndoa unapochumbia, najua ibilisi na mtihani. Muombeeni dua kijana mwenzenu asipate mtihani zaidi ya hii alokupitia. Muombeeni dua muendelee kunufaika na kazi zake za mziki. Muombeeni dua muendelee kunufaika na namna anavyoishi lifestyle yake. Kwenu nyinyi ni content, uongo.
DC bana, still kuna watu walikuwa hawaamini na kuna watu wanaomba wasiendelee kufanikiwa. Hebu neno moja kwa watu ambao wanatamani wasifanikiwe. DC umesoma pia dua. Hebu ambia neno moja tu shaka.
Kila mtu kwenye maisha anaishi biidhnillah. Yaani kila mtu chini ya jua anaishi kwa riziki ya Mwenyezi Mungu. Mimi wewe huwezi kuifunga riziki yangu, wala wewe huwezi kuifunga riziki ya mtu fulani. Riziki inapangwa na Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anapanga riziki. Pengine unahangaika kote unashika maiki, pengine riziki yako haipo kwenye kushika maiki. Riziki yako ipo kwenye kufyagia, ndio unakwenda kutoboa. Unapambana tu hapa, unapambana, umeshika maiki, umefyagia, lakini riziki yako haipo, kuna shangaa mambo hayaendi. Ndio kwa Kajala. Harmonize amejaribu kumtafuta mzungu, mzungu mzuri hana kasoro, ana kasoro yule mzungu? Hana kasoro. Lakini kashindwa. Hawi comfortable, hasatisfy. Kajala kapangaika kwa kangaika, tunaona mara watu wanamhudumia, wanapanga hicho, wanapanga hicho, wanampangia hicho, wanampangia hicho, lakini hasatisfy. Shekhe, unaweza ukawa na mwanamke mzuri hana kasoro, lakini kila unapofanya naye tendo wewe hausatisfy, hauridhiki. Manake hiyo sio riziki yako, hamna chemistry, hamna yani nyota zenu haziendani. Lakini unaweza ukawa na mwanamke sura kama Jaifongo ili unaopita barabarani, lakini we mzunguko wako mmoja unaweza kukaa miezi 6 unavyosatisfy. Mzunguko huu una satisfy, yani uhitaji tena tendo, kwa sababu hii ndio sehemu yako ya kusatisfy. Wazungu wanasema satisfactory. Kilele cha kusatisfy katika maisha ya binadamu ndio kipimo cha furaha na faraja. Unaweza kuwa unaishi kwenye nyumba ya udongo inabomoka, lakini unaweza kumwona mtu ananawiri ananenepa, mnajiuliza ananenepa na nini? Kumbe nafsi imesatisfy. Ndimo Harmonize, mmemwona siku hizi mbili tatu toka Kajala amerudi,
Ananawiri.
uso unang'aa, unang'aa, uso unang'aa, anatakata. Hanywi pombe sasa hivi, havuti bange, ye ni sigara, SM, Embasi na maji. Kama kijana, kwani tuongee urongo? Wewe hujavuta wewe?
DC.
Ngoja nimalize. Kwa wale watu wote ambao walikuwa wanashadadia, ukiona mwanaume anasimama kushadadia ndoa ya mwanaume mwenzie isifanyike, mtilie shaka kwenye wanaume wake. Kwa sababu mwanaume huwezi kusimama ambao tayari umejaliwa, Mungu amekupa utupu na utupu mzima. Huwezi kusimama useme fulani haolewi, fulani haolewi.
Hawarudiani.
Hawarudiani. Una matatizo, sio mwanaume. Utakuwa sio mwanaume. Mwanaume rijali anaujua mkojo unamrudisha mtu kokote, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Na mkojo unahamisha mlima kuwa bonde na bonde kuwa tambarare, uongo kweli?
Kweli kweli kweli.
Nguvu ya upendo tuiheshimu. Ukiona mwanaume ambaye anapambana hawa watu wasifanikiwe, jua ana matatizo. Mimi niwaambie, niondoe shaka, upendo aliokuwa nao Kajala kwa Harmonize, Harmonize kwa Kajala ni mkubwa. Mwanzo mimi nilikuwa kama nyinyi, nikanawaza pengine mali zile, lakini baada ya kuongea na Kajala takriban dakika 35 usiku wa jana, ananambia mali, pesa, majumba, watoto ni miongoni mwa mitihani mikubwa ya Mwenyezi Mungu. Hivi vitu vinatakiwa viwepo, unavitazama tu, lakini nafsi yangu nampenda swaiba wako. Nilinama chini nikasema dua, nikasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akunusuru na mtihani yote. Na nyinyi muombeeni dua Harmonize. Tumeelewana? Na hii ikawe funzo. Harmonize anachokifanya ni funzo kwa waisharati wote, Mwambino, sijui nani, wote waache uasherati. Inawezekana ukatulia na mwanamke mmoja na maisha yakaenda. Historical back Ya Harmonize.